Jamani, tunaendelea. Tunasemaje? Sawa, tunaamini wewe unavyo, yaani huna shida navyo, lakini nataka nikuulize, je, mamako anavyo? Babako anavyo? Mshangazi yako aliyekulea mpaka ukafikia hapo anavyo? Tabia mbaya, kuchukua vitu vilivyotumika ndo unampelekea yeye. Siku ambayo unatamani ubadilishe table cloth nyumbani kwako, ubadilishe table cloth, uweke table cloth nzuri, unachukua ile ya zamani ndio unampelekea mama yako. Tabia mbaya kwamba mama yako ndo wa makombo, mama yako ndo kubeba makombo. Mwezi wa 12 huu likizo, watu wote tumebeba watoto tumepeleka kwa wazazi wetu waende huko likizo. Lakini je, umekumbuka mama yako ana sufuria? Umekumbuka mama yako ana picha za ukutani? Eh? Umemkumbuka mama yako ana picha za ukutani? Je, nyumbani kwake kuko kama kwako? Eh? Nyumbani kwake ni kuzuri? Inawezekana ikawa sio sawa kabisa na kwako. Lakini je, umejitahidi kumbadilishia mama yako? Je, siku moja ukasema mama yangu leo nimeamua tu nimekufanyia shopping na kuja kukubadilishia. Mwekee dining table, mwekee table cloth mpya, unafungua kwenye makaratasi. Jamani, wamama zetu wanatamani vitu vizuri. Mmemwona Mama Rose yuko ana trend. Toka jana Mama Rose ana trend. Anasema tu natamani nile wali na maharage. Lakini unaweza kukuta Mama Rose ana mtoto yuko mjini. Eh? Ana mtoto yuko mjini, hivyo wali na maharage sio shida zake sasa jamani. Haya, hauna keshi. Wewe unapo nyumbani, njoo mwezi huu wa 12, mwezi huu wa likizo, beba baraka. Nenda kwa mama yako mpelekee vitu tu vya 500,000 tu. Hawanaga mambo makubwa wazazi wetu, uzuri wao. Jina moja 5,500 unachukua vitu vya 500,000. Jamani, unachukua kwanza ndo unaanza kulipia. Kwa maana hiyo una chance ya kumpelekea mama yako Christmas hii ukambadilishia, Christmas hii ukamwekea mti, Christmas hii ukamwekea picha ukutani. Amka, kazoe baraka. Mimi nakusaidia uzoe baraka. Sasa usije ukachukua hivi vitu afu ukanidhulumu. Shoga yangu, hiyo laana utaipata laana kwa mama yako, utaipata laana kwako, kwa sababu umeenda kumpa vitu vya dhuluma. Kwa hiyo wewe kama unakuja kuchukua kwangu, hakikisha kabisa kwamba nitachukua vitu kwa dollars, nitalipa mpaka mwisho. Hii lipa kidogo kidogo, mnachukua mwanzoni. Mnachukua kwanza, mnawapelekea wazazi wenu, mnazoa mabaraka.